Sababu yenye niliamua kuwapea hii story about dream yangu tulikuwa naye na my brother. Nilikuwa ushago last week, nilienda home. Kufika home, nikapata kaburi ya brother yangu imemea nyasi. Like hiyo place iko so green. Guys, tangu my brother akufe 2005, kaburi yake haikuwa ipotea ile mchanga ya red. Unajua ile mchanga vile inaekwa, vile kunaenda nyasi inamea, inakuja inapotea. Hii maneno ya kusimenti kaburi sisi huko Kisii, kitambo haikukua, sahii ndio watu wameanza kufanya hivyo. So can you imagine from 205 hadi wa leo ndio nilienda kwetu nikapata kaburi ya brother yangu imemea nyasi. Okay, you can tell iko, but imemea nyasi inakaa green. Hiyo kitu ilinipea peace, yaani roho yangu, I felt like now ndio my brother amerest. Ndio maana nikaamua kuwapea story yetu vile tulikuwa na dream na brother yangu, which is alikufa kama dream yetu haija come through venye tulikuwa tumepanga. So yeah, tuendelee na story. Sasa nilikuwa nimewaambia baba yetu alikuwa amerudi nyumbani. Amekuja amejenga nyumba ingine, alipata mama yetu amejenga kanyumba tu kadogo. Akakuja akashughulika, akajenga nyumba ingine kubwa, tukarudi shule, akapanga panga mambo, life yetu ikarudi kawaida vile tulikuwa tumezoea. Tena baba yetu akarudi mahali alikuwa anafanya kazi, akaenda. Vile baba yetu ameenda, guys, hatukukaa sana tena bila kabla ile nyumba haijachomeka. Hii maisha, I don't know why, mbona ilikuwa inatufanyikia, mbona ilikuwa inafanyikia hivyo mama yangu. Sijaielewa ni kwa nini. Siwezi sema kitu yeyote juu sijui. But vile baba yetu alienda, tulikaa, okay, alienda, akarudi, akaenda, like miaka 2. Ile nyumba tena ikachomeka. Yaani moto ilitokea from nowhere, hakuna mtu home. Mimi niko ng'ambo ile naona huku, tunaangalia, tunashangaa tena ni kwa kina nani kunachomeka. Kutokea hivi kufika tunapata ni kwetu tena kumechomeka. Kila kitu tena imechomekea ndani. Kumbuka nyumba ya kwanza ilichomeka, ikachomeka na kila kitu. Tukaanza from zero. Hii nyingine baba yetu amerudi amejenga at least tena akajenga kanyumba kanakaa better kushinda yenye nyumba yenye tulikuwa nayo before. Hii nyumba tena imechomeka. Baba yetu hayuko. Mama yetu ndiye ako. You can imagine ni nini huyu mama alipitia. Ni nini ilikuwa inatembea kwa mind yake. Haezi tubeba arudi na sisi kwao. Ilibidi tena amerudi kwa brother yake, kwa brother in law. Hii ni second time. Ule mwenye alituchukua mara ya kwanza nyumba ikichomeka, si yeye ametuchukua hii second time. Amerudi kwa mwingine. Of course tulipewa jikoni. Mahali hata hatutoshei, tuko sisi wote. Mama yetu ako hapo, watoto watano. Tumeanza tena kukaa hapo. Nilikuwa mtoto, but ile stress yenye nilikuwa nayo, tukiwa na brother yangu tulikuwa tunaulizana. Like kitu tulikuwa tunaangalia ni mama yetu. Mbona inafanyika hivi? Mama yetu ako na stress, Hana amani. Mama yetu alikuwa ni ule mtu anatuchekesha, like sometimes ni vizuri, si sometimes ni poa kukuwa friends na watoto wako. Hiyo kitu inasaidia sana. So tulikuwa na stress, tumerudi hapa. Nini, what is next tena? Shule tena imestop. Hatuendi shule. Vitabu zilichomekea kwa ile nyumba, uniform, hata nguo za kuvaa kwa mwili hatuna. Hii dunia, sometimes ogopa dunia tena. So pale kwa ule ango yetu tulirudi huko, ni kustruggle kawaida mama yetu vibarua, alete food pale tukule. Hapa mahali tulienda kukaa, wako better, kunapikwa huko. Unaona tuko wengi hata akitry kutusaidia. Enyewe hawezi. Eh? Okay, si ati pia wao walikuwa sawa, lakini sasa kupikia hii family yote, I think, ilikuwa ngumu. So mtakaa hapo watu wapike, hii jikoni yenye tunakaa ndio wanapikia ndani. You can imagine kumepikwa hapo food. Inabebwa yote inaenda, nyinyi mnabaki kungojea mama yenu mahali atatokea awapikie. Ama hata kama ako hapo atangoja wamalize ndio yeye aingie kwa ile jikoni apike. Mind you, saa hiyo mamangu ako na family. Yes, ako na family, kuna watu wao wenye at least wangekuwa na uwezo wanaweza msaidia kidogo. Ndio maisha yake irudi normal. Juu si kupenda kwa mama yetu, zile nyumba zake kuchomeka. Kulikuwa hapo, yani mama yetu alipitia uchungu. Nyumba yake ikichomeka hii ya pili, mtoto wake pia alikufa. Sa hiyo before nyumba ichomeke, kuna brother yetu mwingine mdogo ashakufa. Mama yetu hajaheal, nyumba yake imechomeka. Ndio tuko kwa wenyewe, kuna family wanaweza msaidia, lakini one thing naweza waambia, usitegemee huyo family wako. Usifikirie ati juu tulitoka tumbo moja, tulinyonya matiti moja, huu mtu atakuja kunisaidia. No. Kwa hii dunia ni wewe mwenyewe ujiite kamkutano ujue vile utajisaidia. Ujue vile utajisave juu hakuna mtu mwenye atakuja kukusave. Ni wewe peke yako. Na mashida zako ujue vile utajisaidia. Hakuna mtu yeyote kwa familia mamangu alicome through for her. Atuletee hata msaada, atuletee hata zile nguo mzee basi zenye hazivaliwi at least tupate na nguo za kuchange. Hakuna hata mtu mmoja alitokea. At least hao mabrother in law wake walimpea mahali, tulipata mahali pa kulala. Hatukulala nje. Tulikuwa na mahali, hata kaa hatukuenda shule, hata kama tulipitia yenye tulipitia, but at least nitasema tulipata place ya kulala. So tulikaa hapo tena sana. Sasa hii raundi ya pili ilikuwa ngumu kwa mamangu tena kupata vile ikakuwa ngumu tena kwake sana vile tena ataanza kujenga hii nyumba ingine. Kumbuka mtoto wake amekufa, nyumba imechomeka, amerudi pale kwa wenyewe. Baba yetu hakuko, okay, vile mtoto wetu alikufa, baba yetu alikuwa obviously akaenda, angerudi kazini, angekaa hapo ati juu ishafanyika, imefanyika. So tumekaa hapo, tumekaa hapo mpaka sasa time tena akarudi tu, I think akaheal juu hata ukifanya nini itabidi tena usimame juu hakuna mtu mwingine alikuwa akuje kumsave. Si babangu hakukuwa na simu tungepiga arudi. Hao mandugu za brother yake wako tu wamempea mahali alale, hakuna mwenye anamsaidia apate tena nyumba ingine mahali atakaa na watoto wake. Part 3 nakuja, guys.